Mzigo uliingia, kapokea, kapeleka store. Baada ya wiki hiyo ya Ijumaa, enda store kukuta mzigo au mmoja kati ya mzigo ambao nilipokea. Nafanyaje? Bosi ananiambia kwamba nilipe 300,000 ya huo mzigo ili niendelee na kazi. Kama kaza nafanyaje? Sababu nilipoupokea huo mzigo sijawahi kwenda store. Nilienda siku ya Ijumaa kupokea huo mzigo, mtu anauhitaji. Sina jinsi, nilikuwa nilipe 300,000. Nafanyaje? Nikatumia hiyo Jumamosi, Jumapili niko ibadani. Baba anafundisha matamuzi, lakini mimi akili haiko hapa. Nawaza 300,000.
Amen.
Kaka, fanyaje? Jumatatu ingia kazini. Bosi jambo la kwanza aliyouliza, karanga imepatikana? Ndio swali la kwanza kabla ya saa. Nikamwambia bado. Akaondoka. Nikamimi kakaa. Kafanya utafiti wangu. Kuna mama mmoja ambaye naongea naye sana na mheshimu kama mama yangu. Kafika pale, kakaa, mama nisaidie, kuna moja mbili tatu, tunafanyaje? Akasema wewe acha utani. Akaniuliza, je, siku hizi tuna share store? Ya. Kuna mtu fulani nilimwona anabandikwa mzigo. Sasa sikujua ni mzigo gani. Wewe nenda kaupeleleze pale ujue ni nani.
Amen.
Kafika na mimi jamani, siku fulani alienda store nani? Akasema ni fulani. Basi kamaliza muziki, nasema sawa.
Amen.
Katulia. Bosi akaja usiku akatuita wafanyakazi wote. Anauliza, je, nani alienda store? Mnaenda mara ngapi? Akamjibu tulienda mara mbili. Mimi nikapata mzigo wa kwanza ilikuwa Ijumaa, na wengine wakaenda ilikuwa Jumamosi. Pata mzigo wa pili. Hapo ilikuwa ziwepo zibaki karanga ya gunia hizi mbili store. Sasa kuna gunia moja. Lingine limeenda wapi? Hapa kila mtu ajui. Basi mimi namueleza mzee, baba, hapa mimi sina la kufanya. Kama mimi nimeubeba talipa. Lakini kama sijaubeba nitampata mwizi.
Amen.
Kaendelea hapo Jumatatu, mzee akasema kwa hiyo kama ni kazi hamna. Akasema hapo hapo kwenye kazi. Hapa kuna mtu anahusika katikati yetu hapa. Ni nani? Fulani alienda store akafungua akatoa karanga fulani akabandika, sijajua alipeleka wapi. Kwa hiyo muulizeni huyu.
Amen.
Mimi kama nimeokoa, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo. Tulikamata mwizi.
Amen. Amekamata mwizi wake katika jina la Yesu. Na wewe utakamata mwizi wako siku ya leo. Haleluya. Sema yule amekuwa akiniibia kwenye maisha yangu. Yaani lazima leo nimkamate katika jina la Yesu. Awe anaiba kimwili, anaiba kiroho, namkamata leo katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wacha tusome neno la Mungu. Thank you Jesus. Hallelujah. Sura ile ya kwanza mstari wa kwanza ndio andiko letu la kukamata mwizi. Amen. Amen. Na Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mstari wa tatu unaeleza utajiri wa Ayubu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Hem, tuseme kondoo 7,000. Mwambie jirani yako, una kondoo wangapi wewe? Kondoo 7,000, ngamia 3,000. Hem, sema ngamia 3,000. Na jozi za ng'ombe 500. Haleluya. Na punda wake 500. Na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Mpigie Yesu makofi. 6, Mwizi anaingia. Haleluya. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Mwizi naye au shetani naye akaenda kati yao. Haleluya. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko na humo. Haleluya. Mstari ule wa 9, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anakuabudu bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake yote imeongezeka katika nchi. Haleluya. Sasa Mungu, ukiendelea kusoma, Mungu anatoa kibali cha shetani kuingia kwenye ule uzio wa Ayubu. Sema amen. Anasema mstari wa 13, ilitukia siku moja wanawe na binti zake walikuwa pamoja wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakaiba mali zote na kuwaua watumishi wote kwa makali ya upanga, na mimi peke yangu niliyesalia ili nikuletee hii habari. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona sasa shetani alipoingia kwenye ule uzio. Haleluya. Siku zote ukiona mtu anajenga nyumba anaweka ukuta au kigo au uzio, ni kwa sababu anataka asiibiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na anapoteza vitu kwa namna ya kawaida, ijapokuwa vilifanyika kwenye ulimwengu wa roho, lakini anavipoteza kwenye ulimwengu wa mwili kupitia mazingira anayoyafahamu, kupitia watu anaowafahamu, ndio wanatekeleza huo wizi. Haleluya. Kwa lugha nyingine, shetani akiruhusiwa au akifanikiwa kuingia kwenye maisha yako, atatumia watu wa kawaida, mazingira ya kawaida na vitu vya kawaida ambavyo unavifahamu kuiba maisha yako. Hata kuja na kitu cha ajabu ya kwamba umenunua gari umeliweka hapo nje, alafu unataka kuingia, ghafla lapotea. Hautakuwa wizi wa namna hiyo ya kwamba unashika fedha mkononi unazihesabu, ghafla zinatoweka kwenye mkono wako. Atatumia watu wa kawaida, atatumia vitu vya kawaida, mazingira ya kawaida ya ambao umeyazoea kuiba vitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na watu wengi sasa wanashindwa kumtambua shetani kama mwizi kwa sababu anatumia watu wa kawaida, vitu vya kawaida, namna ya kawaida, magonjwa ya kawaida, mazingira ya kawaida kuiba vitu kwenye maisha yako. Halo, sema katika jina la Yesu, kila wizi unaofanyika kwenye maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kiuchumi, maisha yangu ya kiafya, leo mwisho, mwisho. Sema mwisho, sema mwisho, sema leo ni mwisho, hautoendelea tena katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Wacha nianze kuelezea maeneo ambayo shetani anaweza akakuibia na jinsi anavyoweza kuibia. Haleluya. Kama unaandika, unaweza kaandika maeneo ambayo shetani anaweza akaingia na akaiba kitu kwenye maisha yako na ukaishi maisha ya kuteseka. Haleluya. Haleluya. Sema maeneo ambayo shetani anaweza akaiba na akishaiba unaishi maisha ya kuteseka. Eneo la kwanza kabisa, anaanza kuiba kwenye ufahamu.
Haleluya! Ndio pale Biblia inasema watu hawa ni vipofu, watu hawa ni vipofu na wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hayo maarifa yamekosekana wapi? Ni kwamba shetani anafanya kazi za kuiba mawazo mazuri, anaiba hekima nzuri, anaiba maarifa mazuri kwenye maisha ya watu. Haleluya! Ukisoma kwenye Biblia yako, kuna wakati fulani Daudi alikuwa amekaa tu mahali, halo, anawaza tu vizuri, ghafla likaja wazo. Hebu sema ghafla likaja wazo. Likaja wazo ya kwamba hebu hesabu askari wote, wanaume wote wa Israeli, ili ujue idadi yao, uhesabu jeshi zima la taifa la Israeli. Kwa hiyo kwa sababu ni mfalme, akainuka akaanza kuhesabu, akaagiza watu wahesabu jeshi la Israeli. Wale walioagizwa walikuwa mawazo yao hayajaibiwa. Kwa hiyo mmoja wao akajua hili ni jambo baya, lakini kwa sababu ni amri ya mfalme ikabidi afanye hivyo, ijapokuwa kuna eneo fulani hakulihesabu, kwa sababu alijua jambo hili silo linalompendeza Mungu. Haleluya! Lakini Daudi sasa kaibiwa, ameibiwa ufahamu, ameibiwa wazo, akapewa wazo ambalo si la Mungu. Lakini hao wengine hawajaibiwa, lakini hawawezi kukataa kwa sababu ni amri ya mfalme. Biblia inasema wakaanza kuhesabu. Walipohesabu, Biblia inasema hasira ya Mungu ikashuka, na Mungu akashuka kupitia malaika wake kwenye taifa la Israeli, akaanza kuwa maelfu ya watu kwa sababu ya hasira, na mwisho wa siku akataka kumwangamiza na Daudi. Lakini Daudi wazo likarudi ya kwamba nimekosea, akaanguka chini, akaanza kutubu, e Bwana nisamehe, nimekosea kuhesabu jeshi la wana Israeli. Biblia inaeleza hapo, inasema kwa vile shetani alimdanganya. Biblia inamtaja, ni mara chache sana kuona shetani anatajwa kwenye Agano la Kale, lakini hapo shetani alitajwa ya kwamba umesikiliza wazo la shetani. Maana yake ni kwamba shetani alikuja kwenye maisha yake akaiba wazo zuri, akaweka wazo baya linalomfarakanisha yeye na Mungu. Kuna watu wameibiwa ufahamu, wameibiwa maarifa. Ndio maana saa ingine hata kuja kanisani ni kitu cha kulazimishwa, ni kitu cha kusukumwa. Kwani kwa sababu shetani ameiba wazo la kumwabudu Mungu ili wabarikiwe. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameshaibiwa mawazo ya biashara, hawana mawazo ya biashara. Mawazo ya zamani ndo hayo wanatembea nayo, hakuna wazo jipya linalokuja kwenye maisha yao. Wameibiwa maarifa na ufahamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani akiweza kuingia kwenye ukigo, akaruka fensi ya ufahamu wako, akaingia kwenye maarifa ya kichwa chako, akaanza kuiba yale mawazo muhimu, maanake utafanya kile ambacho Mungu hakutaka ufanye. Utakwenda kule ambako Mungu hakutaka uende, utaona vile ambavyo Mungu hakutaka uone, na utafikiria vile ambavyo Mungu hakutaka ufikirie. Sema katika jina la Yesu, kila wazo jema, kila wazo zuri ninalipokea katika jina la Yesu, na ninashinda lile wazo baya kutoka kwa shetani katika jina la Yesu. Pigi Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Akaiba maarifa. Biblia inasema wakati huo wa nabii Eli, wakati wa kuzaliwa kwa Samuel ili achukue nafasi ya nabii Eli, maono yalikuwa ni machache. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaiba maarifa na maono ya watu kwenye fahamu zao. Shetani anaweza akaiba maono, ukasema mwezi wa kwanza mwaka huu nataka nijenge nyumba, ikapita miezi mitatu hata wazo la kufikiri kujenga nyumba halipo. Kwa nini? Kwa sababu limeibiwa. Na wewe ukasema nimesahau, kumbe uliibiwa wazo. Haleluya. Shetani anaweza akaiba wazo la ndoa. Binti anachumbiwa, kijana anachumbia, inafika mahali ghafla tu anasikia kumchukia binti, ghafla anasikia kumchukia kijana. Anadhani kwa sababu ameoa.
Sababu labda ni mawazo yanayokuja, lakini kumbe hilo wazo limeibiwa. Shetani ana uwezo wa kuiba wazo zuri unalofikiri ili usiende mbali, kwa sababu maarifa ndiyo yatakaookoa maisha yako. Kadri maarifa yanaongezeka na maisha yako yanaongezeka, kadri unavyozidi kupewa ufahamu na Mungu, ndivyo Mungu anakuweka mahali pa nafasi zaidi katika jina la Yesu. Haleluya. Sema maarifa. Sema wazo langu likalindwe na Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Nimekuwa nikifanya huduma wiki hii ya kutafsiria wa Korea. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini nakumbuka wakati ule ambapo nafikiri ni Mungu, naamini ni Mungu sasa alileta wazo la kuanza kusoma Kiingereza, kujifunza Kiingereza. Amen. Nikiwa kama mtu ambaye nimekataa shule na niko Shinyanga tunafanya biashara na wajomba zangu watatu na mimi nikiwemo katikati yao. Mjomba wangu mmoja akasema tuanze kujifunza Kiingereza, tujue Kiingereza. Amen. Tukanunua vitabu vya Kiingereza, tukaanza kujifunza Kiingereza. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hakuna tena mtu mezani. Hatujifunzi tena. Haleluya. Lakini mimi sikuacha hilo wazo, nikaendelea kupambana. Limeibiwa, inapita mwaka mmoja na kuja kuibuka, naendelea tena, ninaendelea tena, nikaendelea tena, nikaendelea tena mpaka nikajua Kiingereza. Na nilipojua Kiingereza sikujua kama nimejua Kiingereza, kwa sababu nimejifunza kwa muda mrefu sana. Wenzangu wameibiwa wazo mpaka leo hawakijui, lakini mimi nikajua. Kwani? Kwa sababu nililinda lile wazo ambalo nilifikiri ni wazo la mjomba, lakini kumbe ilikuwa ni wazo la Mungu ananiandaa kwa ajili ya kazi yake. Kuna mawazo Mungu atakuletea kwenye mazingira ya kawaida, lakini kumbe anakuandaa kwa ajili ya jambo ambalo si la kawaida mbele ya maisha yako. Haleluya. Siku moja nikiwa kwenye maombi katika eneo linaloitwa Veta, tumeenda pale, tumekusanyika makanisa mengi tunaomba. Nikawa natoka nje, alafu le wazo Mungu akalileta katikati ya maombi, alafu nikatoka nje nikasema hivi, usije ukakuta nimeshajua Kiingereza. Kwa hiyo nikatoka nje nikaanza kutest Kiingereza changu, nikaona kama mbona kinamiminika, halo, ila sijapata uhakika. Amen. Nikaenda chuo, Mungu akanikutanisha sasa na wazungu, chuo cha Biblia 2013. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mwanafunzi sikuhitaji tena kusikia kutoka kwa mtafsiri, nilikuwa nasikia moja kwa moja kutoka kwa mzungu. Kwa hiyo hata kitu hakipotei, uzito haupotei. Kwani kwa sababu Mungu alinipa wazo akijua kuna siku nitaenda chuo cha Biblia ili nifundishwe na wazungu wasiojua Kiswahili niweze kuwaelewa vizuri. Haleluya. Amen. Lakini ukumbuke nilikataa shule. Kwa hiyo ninajua Kiingereza, nilijua Kiingereza lakini sijasoma. Form 4. Waliponiambia niende ualimu nikakataa. Halo. Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri. Nikaja kuingia kwenye kanisa ambalo lina ibada za Kiingereza. Amen. Lakini sasa siwezi kupewa nafasi ya kukalimani. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni form 4. Kwa hiyo wakawa wanachukua wale wa degree. Sema siku moja. Kwa sababu nilitunza lile wazo, siku moja wa degree wote hawakuwepo. Wa degree wote hawakuwepo, yuko wa form 4. Tunafanyaje? Haleluya. Tunafanyaje? Linda sana hilo wazo. Wazo lingine linaweza kuwa ni dogo sana, lakini linakuandaa kwa mambo makubwa sana. Haleluya. Haleluya. Hilo wazo la biashara linaweza kuwa la kuandaa kwa biashara kubwa sana. Itunze sana hilo wazo. Kama ulilisikia limekuja, alafu ukasikia Roho Mtakatifu anakupa amani, ukaanza kulifanya, usilikatie tamaa, kwa sababu hujui kesho Mungu ameandaa jambo gani kubwa kwa ajili ya hilo wazo alilokupa siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati naamini Mungu alimtokea Daudi wa Biblia, akamwambia Daudi, nataka unisifu na uniabudu. Hilo ni wazo la kwanza naamini Mungu alimpa. Na Daudi akaanza kutumia kinanda kumsifu Mungu. Anachunga kondoo, anatengeneza vinanda na magitaa ya makopo, anamsifu Mungu, anamsifu Mungu. Kwa sababu Mungu anajua kwamba hilo wazo linaanza kidogo, Linaanzia porini, kuna mafisi, kuna manyau, kuna machui, lakini hilo wazo siku moja litasimama mbele ya mfalme lifanye kazi ili mfalme aburudike, ili mapepo yamkimbie mfalme. Kwa hiyo Mungu akamwanzia mbali. Kuna mawazo mengine unapewa huko peke yako, lakini Bwana anakuandaa kwa ajili ya mahali special, mahali high table, mahali pa heshima, lakini anakuficha porini kwenye mawazo hayo, anakuweka gizani, watu wasikuone kwanza, ili ufanye mazoezi ya kutosha kuliko watu walioko mjini. Siku ukija mjini, watu wanasema wewe una kitu cha tofauti. Lakini shetani anaiba mawazo ya watu. Haleluya. Akanifuata mzee wa kanisa ambaye alikuwa anatakiwa hubiri Kiingereza ili apatiwe mtafsiri. Akaniambia, sasa mtumishi wa Mungu, tunafanyaje? Kwanza mimi sijui kuhubiri Kiingereza, ila najua kutafsiri Kiingereza. Na askofu amesema tunatakiwa tuhubiri ibada ya Kiingereza. Yaani ananiambia kama story, akijua siwezi kumsaidia. Nikamwambia basi usio na wasiwasi, nitakusaidia. Utanisaidiaje? Nitahubiri Kiingereza afu utaendelea kutafsiri. Endelea kufanya unachokijua na mimi nifanye ninachokijua. Alipigwa mshtuko kwa kiwango ambacho hawezi kuniuliza, hawezi kukataa, hawezi kubisha. Alafu ni kama akasema ngoja tuone. Na mimi sitafuti ngoja tuone, mimi najua naenda kuhubiri Jumapili Kiingereza. Tulipofika pale nikawasalimu Kiingereza, wakasema salamu hiyo wengi wanajua. Wakajua nitaishia hapo. Nikasema tufungue andiko, wanasema wengi wanajua hiyo, wakafikiri tutaishia hapo. Nikaanza kuhubiri, sifikiri, situmie akili, nahubiri Kiingereza, upako unatembea, naye anatafsiri kwa naishangaa. Alipotoka cha kwanza akapiga simu kwa askofu, Ringo anajua Kiingereza. Askofu akamwambia hawezi, hajui. Akamwambia leo amehubiri Kiingereza, akamwambia mpange Jumapili ijayo anitafsirie mimi mwenyewe. Lile wazo lilianzia tu kabla sijaokoka. Lile wazo lilianzia tukiwa na watu ambao hawajaokoka. Lile wazo lilianzia tukiwa watatu tu. Lile wazo leo hii linanipandisha viwango. Lile wazo leo hii linanifanya nihubiri Injili. Hata kama walikuwa wataki muhubiri nihubiri, inabidi wanipange kwa sababu anayefahamu Kiingereza kwa wakati huo ni huyu. Kwa hiyo inabidi uhubiri tu, si kwa sababu ni ratiba yako kuhubiri, ni kwa sababu unajua Kiingereza. Kwa hiyo akaja, nikashangaa ghafla napangwa na askofu. Akaanza nami nikaanza. Sasa wale wa degree walizani kwamba kutafsiri ni kwa sababu unajua Kiingereza, kumbe kutafsiri ni kwa sababu ni karama ya Mungu, sio kwa habari ya Kiingereza. Kwa hiyo wale wa degree walikuwa wanamtafsiria askofu kwa kazi sana na wanapoteza ile mantiki. Lakini mimi nilikuwa nimerelax tu na tafsiri, akitupa neno na mimi natupa la Kiswahili, akitupa na mimi natupa la Kiswahili. Baadaye akanifuata akaniambia, wewe elimu yako ni nini? Nikamwambia kwani sishakwambia mimi ni form 4. Akasema umejifunzia wapi? Yaani alikuwa ananijua lakini akagundua hanijui, akataka kunijua zaidi. Beba hilo wazo, linda hilo wazo, lea hilo wazo, tetea wazo hilo, wazo la biashara, wazo la ndoa, wazo la kulima, tetea hilo wazo katika jina la Yesu Kristo. Chakula kinapikwa, hujui ni nani anaenda kupewa chakula, lakini unapika tu, wewe endelea kupika. Kumbe Rais Samia anakwenda kula, kumbe mawaziri wanaenda kula. Wakishakula wanauliza ni nani aliyepika hichi chakula, wanasema kuna mtu fulani, muiteni hapa. Wanaanza kukuinua. Tetea hilo wazo. Unaweza usijue hilo wazo ulilobeba linakupeleka wapi, lakini Mungu aliyekupa wazo anakupika kwa namna fulani, ili siku utakapotokea mbele ya watu, watu washangae, alikuwa wapi mtu huyu? Alijificha wapi? Tetea wazo lako, pigania wazo lako, komboa wazo lako, pigania wazo lako, wazo la ndoa yako, wazo la familia yako, wazo la kusomesha watoto, wazo la kupigania maombi yako, wazo la huduma yako. Kuna watu Mungu aliwasemesha akawapa wazo la huduma kwamba fanyeni huduma, nitumikieni. Lile wazo limeshaibiwa, rudi kwenye ile wazo. Leo tunarudisha ile wazo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nikawa mtafsiri bora, nafikiri Pastor Yoshua anakumbuka, kwenye kanisa zima la Julius Paul Kiuga. Nikawa mtafsiri nambari 1, form 4, mtafsiri nambari 1. Wakija wazungu hamna anayetafsiri, labda kama sipo. Kuna wakati siumwagi ovyo ovyo, alikuja Mzambia mmoja anahubiri haraka sana, na Mungu amempaka mafuta mengi sana, upako mkubwa sana. Na sasa nilipoambiwa tu, askofu akaniita ofisini, wewe ndio utashika zamu ya kutafsiri, wewe utakuwa mtafsiri nambari 1. Na nikaanza kutafsiri. Aliponiambia tu nikaanza kuumwa, nikaumwa wiki nzima siwezi kula. Lakini na wako wa degree wamekaa hapo, lakini askofu aliniambia nenda, endelea kutafsiri. Wakati mwingine natafsiri, nikimaliza nikirudi ofisini naanguka chini kwa sababu ya kuishiwa nguvu, lakini ananiambia endelea. Siku ya mwisho ya Jumamosi, maaskofu na wachungaji wanahubiriwa na yule mhubiri, nilishindwa kuendelea, nilishindwa kuendelea. Wakaita mtafsiri mwingine, alikuwa ni degree huyo sasa. Haleluya, wale wasomi sasa. Akatafsiri dakika 5, mhubiri akasema simtaki huyu, nataka mtafsiri wangu. Nikasimama hivyo hivyo na udhaifu wangu, nikaendelea kutafsiri. Kumbe wale maaskofu na wachungaji walikuwepo pale, walikuwa wananitazama. Walipoona nilivyotafsiri vizuri, siku moja wakaja wazungu wa Sifan, wakasema kuna mtafsiri anaitwa Ringo. Wakanitafuta miezi mitatu na tafsiri, miezi mitatu nazunguka nao. Kwa nini? Kwa sababu kuna wazo nilipokea mahali pa chini sana, mahali ambapo nilikuwa sijaokoka. Wazo lilikuja gizani sana, nilipolibeba nikalifanyia kazi. Oh, Mungu siku moja alikuwa ameandaa mazingira, alijua sitopita hapo ikiwa kama hichi sitokibeba. Kuna vitu Mungu anataka uvibebe, saa ingine vinaonekana si vya muhimu, lakini Mungu anajua kuna njia amekuandalia, hautoipita ikiwa kama hutobeba hivyo vitu. Kama kuna kitu umeacha wakati unafanya biashara yako, endelea nacho. Mungu anajua kuna siku hiyo biashara itafungua mlango mwingine kwa jina la Yesu. Wazo, jifunze kulinda wazo. Shetani anaiba mawazo, shetani anaiba maarifa, shetani anaiba ufahamu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako hii injili ina nguvu sana. Mwambie hii injili ina nguvu sana. Sema hii injili ni uwezo wa Bwana. Sema injili ina nguvu sana. Haleluya. Na tukaenda hivyo. Wiki iliyopita nikapokea simu. Haleluya. Kuna Wakorea wanakuja hapa. Amen. Nakupa ushuhuda nikusaidie na wewe. Amen. Wakasema tunaomba ututafsiri. Wakasema tunaomba. Tena wakaja kabisa. Wakasema tunataka tukutane na wewe. Nikamwambia njoo. Akaja nyumbani huyo coordinator wa Mwanza kwa hao Korea. Haleluya. Akasema tunataka utafsirie. Amen. Kwa hiyo huyu ambaye ni coordinator wa Shinyanga ndo anazungumza na mimi. Kwa hiyo yeye yuko na connection na coordinator wa Mwanza. Amen. Baadaye akaniambia coordinator wa Mwanza anakuja Shinyanga kukutana na wewe. Na mimi nikamwambia nimeondoka Shinyanga nimeenda Mwanza. Sasa hivi jiulize, coordinator wa Mwanza yuko njiani amechoma mafuta anakuja kukutana na mimi ili anifanyie interview. Ila hawasemagi ni interview. Amen. Kwa sababu huwezi kuni interview mimi nikakubali. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini najua ilikuwa ni interview. Kwa hiyo yeye yuko njiani tukapishana. Amen. Kwa hiyo alipoona mimi nimerudi Mwanza, yeye yuko hapa, akaona huyu anifai. Kwa hiyo akatafuta mwingine. Lakini bado akawa na mashaka kwa sababu amezunguka nao wazungu nchi nzima. Anasema hajawahi kupata mtafsiri mzuri, kwa hiyo wamekuwa wakipata shida kufikisha ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakasema tutafute wa pili. Akauliza kwa wachungaji wengine, mwingine akamwambia si yupo Ringo? Sema lile wazo. Sema lile wazo. Si yupo Ringo? Kwa hiyo alipoona ameambiwa na wachungaji zaidi ya wawili, ikabidi aniite. Kwa hiyo nikamfuata pale. Nilipofika pale, alinipokea kwa Kiingereza kimenyoka hivi.
Ni Mwafrika kimenyoka hivi. Mimi nilikuwa yes. Ah, okay, sawa. I understand. Siongei. Mungu aliniambia funga kinywa chako. Asije akakuamini kwa unavyoongea, wacha akuamini kwa imani. Alipoona siongei Kiingereza akarudi kwenye Kiswahili. Nami nikaendelea kuongea naye. Akawa na mashaka, lakini akasema kwa vile wachungaji walizungumza wengi, akasema ngoja tu nimpeleke kwa hao wa Korea na wenyewe wamfanyie interview. Na mimi najua hao wananifanyia interview ila wasemi. Amen. Sema wazo la siku nyingi usilidharau hata siku moja. Nimefika kwa Korea, anaanza kuongea Kiingereza, ananiangalia mimi, sijibu. Na kuelewa, I understand. Yes, okay. Okay, yes, okay. Mwenzangu, amen. Kwa sababu mwenzangu alikuwa na bidii ya kuuliza uliza maswali na kuongeongea Kiingereza kama cha kwangu hapa, akaambiwa wewe utaanza. Alafu mimi nikawekwa pembeni. Ila nikawekewa si mbali. Si mbali. Kwa hiyo nikakaa hapa karibu. Akaanza siku ya kwanza. Kwa sababu yule alikuwa amefika mpaka Marekani. Walimuuliza sifa zake, akamwambia mimi nimekaa Marekani. Si tu nimekaa Marekani, nimetafsiri aina hii ya kutafsiri mara zaidi ya tatu. Yaani unatafsiri, huyu anaongea Kikorea, alafu Mkorea mwenzake anakitoa Kikorea analeta Kiingereza, alafu wewe utoe Kiingereza ulete Kiswahili. Anasema yeye ameshatafsiri mara tatu. Nikaulizwa wewe, sijawahi. Sina pressure kwa sababu ninajua Mungu alichonipa. Alafu naitumainia ile neema zaidi kuliko bidii yangu na kuliko elimu yangu. Namwamini Mungu kwa sababu Mungu alisema na mimi kwa habari yao wa Korea. Alizungumza na mimi wiki kabla. Kwa hiyo najua hapa lazima nitoboe kwa sababu nina sauti ya Mungu tayari. Haleluya. Kwa hiyo mwenzangu alipoanza, si kwamba alikuwa hajui Kiingereza, lakini neema ikuwepo. Watu hawakuelewa, ujumbe haukufika. Wakorea wakalalamika, maana wao wanajua jinsi ukikosea wanajua. Amen. Kwa sababu wanashangaa watu wanainua mikono na hajaambia watu wainue mikono. Watu wanacheka na hawajazungumza kitu cha kuchekesha. Watu wanainuka watoke nje na hajasema tokeni nje. Kwa hiyo wanajua huyu anatafsiri vitu tofauti. Hello. Wale wa Korea wakamwambia mjaribuni na huyu, tumjaribu huyu kipindi cha pili. Waliponijaribu, connected. Amen. Connected. Amen. Si unaona ili wazo limenipa na hichi. Amen. Ili ni mwendelezo wa wazo. Pigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako usiache wazo. Amen. Tulipomaliza kila mtu anasema, sasa wazungu waona aibu kidogo. Wakawa wanasema sasa bora huyo ametutafsiria vizuri. Yule wa jana hamna kabisa na yuko hapo. Sasa hii wazungu mbona hawana aibu? Amen. Yule baba hakuweza kurudi tena. Amen. Alafu mimi nikaambiwa endelea. Amen. Masaa 4 unasimama, unatafsiri na ujumbe unafika. Na juzi nikasimama masaa yote. Na jana nikasimama masaa yote. Baadaye wa Korea wakaniomba na namba ya simu. Mpigie makofi Yesu. Sasa leo hii nikasema sita, wachungaji wengine wanapenya penya ili wawape mkono, hawataki hata kushika mikono ya watu. Amen. Lakini mimi nasema sitatafuta wazungu, watanitafuta mimi kwa kile Mungu alichonipa. Haleluya. Wachungaji wengine walikuwa wanasogea kwa wale macoordinator, wanaambia jamani, tutafutie, mimi na shida ya speaker, mimi na shida ya vyombo, tupelekee ile wazo kwa wazungu. Mimi nikasema mimi sina shida aina yoyote. Haleluya. Ila wao kama wana shida, kwa sababu nimebeba neema ya Mungu, watanitafuta. Haleluya. Kwa hiyo Wakorea walipokuwa wanaondoka, wakamwambia yule wa Mwanza kwamba chukua mawasiliano ya huyo. Kwa hiyo baadaye akaja kuchukua. Korea wameomba namba ya simu, wanaomba uwasaidie wakati wote watakapokuwepo Tanzania kwa ajili ya huduma ya kutafsiri. Lakini shetani ana kazi ya kuiba wazo. Haleluya. Haleluya. Waliniambia tumekupenda, tunatamani na wewe uwe miongoni mwetu. Kaambia hilo asubiri kwanza, ili la kutafsiri nimekubali. Amen. Haleluya. Lakini kuna wazo shetani analiiba kwenye maisha yako, lakini Mungu anajua hilo ndilo la kupeleka mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Shetani anaweza akaiba mikono yako. Haleluya.
Yaani ukashangaa unaanza biashara kwa kufanikiwa, biashara inaenda, alafu ghafla mikono yako haiwezi tena kufanya kitu. Ikishika kitu vinakufa, biashara inakufa. Kumbe shetani anaiba ile mikono ya kiroho, anakuachia kimwili ya kula ugali ambao hata ukiutafuta huwezi kuupata. Ile ya kiroho ndio inatafuta ugali inapata. Ile mikono ya kiroho ndio inakupatia pesa. Ile mikono ya kiroho ndio inakupatia mali. Ile mikono ya kiroho ndio ukifanya huduma inafanikiwa. Ile mikono ya kiroho ndio ukiwekea wagonjwa wanaponywa. Shetani anachofanya anakuja kuiba ile mikono ya upako, ile mikono iliyobeba upako wa biashara, ile mikono iliyobeba upako wa ndoa, ile mikono iliyobeba upako ukilima unavuna sana, ile mikono ambayo imebeba upako ukifuga vinazaliana sana. Shetani anakuja kuiba hiyo mikono. Sema kwa jina la Yesu, kila mwizi, kila mwizi aliyeiba mikono yangu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu. Omba, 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 paza sauti. Kama unaamini kuna wazo uliwahi kuibiwa, paza sauti. Kama unaamini kuna wazo uliwahi kuibiwa, kama unaamini kwamba kuna mikono uliwahi kuibiwa, ulipoanza biashara ni kama ilikuwa inaenda, ukafika katikati biashara ikaanza kufa. Anza kuomba kama kuna unaamini kuna wazo uliibiwa, kuna mikono uliibiwa. Zamani ulikuwa unafanya biashara, mikono yako ilihesabu pesa nyingi sana. Ulipofanya huduma uliona baraka nyingi sana. Ulipoweka mikono juu ya wagonjwa walipona, lakini sasa haya yatokei. Shetani ameiba ile mikono yenye nguvu, mikono ambayo inahitajika ni ile mikono kama aliyokuwa nayo Yesu mtumishi wa Mungu. Ni ile mikono ambayo akinyosha kwenye upepo na dhoruba inatoa nguvu inayotosha kutuliza mawimbi ya bahari. Pigie Yesu makofi. Ni ile mikono ambayo Yesu alipoitumia kwenye samaki wawili na mikate mitano ilitosha kuzalisha maelfu na maelfu ya mikate na samaki, hata kula wanaume 5,000 pasipo kuhesabu wanawake na watoto. Mpigie Yesu makofi. Hayo ni makofi yako, mpigie Yesu makofi sasa. Haleluya. Mikono Yesu anazungumzia na Mungu anayotaka uwe nayo ni ile mikono ambayo wakati nabii Elisha anataka kufa, mfalme wa Israeli alimwambia, wewe ndio unayesimamia majeshi ya Israeli na wewe unataka kufa, na wakati unajua Washami bado wanapigana na sisi. Alafu Elisha akamwambia, shika upinde, shika mshale.